Wanatumia miungu katika anga, wanatumia sayari, wanatumia nyota ambazo Mungu amesema hizi zinaonekana, ambazo ndani yake kuna miungu wala sio nyota za Mungu. Leo ninakutenga kwa jina la Yesu Kristo. Nasema wewe sio samaki, wewe sio kondoo, wewe sio ng'ombe, wewe sio mbuzi, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sio ndoo, wewe sio udongo, kwa jina la Yesu. Wewe sio mapacha, katika jina la Yesu. Wewe sio simba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe sio mizani, wewe sio nge, wewe sio kaa, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuhamisha kwenye sistimu ya dunia hii. Hata kama umezaliwa ndani ya mwezi huo, huo mwezi wamehesabu wewe, wamehesabu wao, wewe nakutoa kwa jina la Yesu. Nasema ninakutoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutoa kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe sio ulimwengu kwa jina la Yesu. Na leo lazima uame kwa jina la Yesu. Nasema lazima uame kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaabudu sayari, wanaangalia mwezi, wanaangalia na nyota, wanatengeneza kitu, kumbe wanatuletea miungu, wanapokea miungu. Wale wanaifuatisha wanafunika nchi, wanafuatisha wanafunika mitaa, wanaonekana wao na magari wamejenga vizuri, kumbe wamekufunika wewe. Mimi leo nafunua kipawa chako kwa jina la Yesu. Nasema nafunua kipawa chako kwa jina la Yesu. Ninakifungua kipawa chako kwa jina la Yesu. Wanaoabudu imekula kwao. Nimekuambia maneno haya nayoongea, kama naona vitu katika ulimwengu wa roho, mara wanakimbia, mara wanaleta upinzani, matukio yatatokea sio ya kawaida. Kuna mabadiliko yatatokea ambayo sio ya kawaida. Nakwambia chini nikisema ulimwengu wa roho kuzimu imetikisika. Yaani sio mabungo, kuzimu imetikisika, na wewe lazima utoke kwa jina la Yesu. Tena nakuwekea muhuri kabisa wa damu ya Yesu, wewe sio ulimwengu. Hadi unapotoka mahali hapo usionekane kuwa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzio haupo katika dunia hii. Umeshahama kabisa leo. Mwambie wewe sio simba. Wewe sio kondoo. Wewe sio samaki. Wewe sio mizani. Wewe sio ndoo. Mimi nyota yangu ndoo. Nyota yako ndoo. Mimi nyota yangu kaa, sio nge, sio mapacha. Nasambaratisha kwa jina la Yesu. Ninaamuru sayari iliyokumeza ikuachie. Mwezi uliokumeza ukuachie. Jua lililokumeza likuachie. Nasema nyota iliyokumeza ikuachie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyota iliyomeza pesa zako ikuachie. Jua lililomeza pesa zako iachie. Mwezi uliomeza pesa zako uachie. Nasema wewe sio wa dunia hii kwa jina la Yesu. Kuanzia leo zile baraka mara mia zianze kuonekana kwenye maisha yako. Zionekane kwenye maisha yako. Zionekane kwenye maisha yako. Zionekane kwenye maisha yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya! Baraka mara mia zionekane. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba usimame. Hayo maandiko utaenda kuyasoma nyumbani. Yote yanaelezea jeshi la mbingu na hasara zake, kwamba Mungu hataki. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wakafuata jua na mwezi, wakafunga miji yote ya Yuda. Kumbe kuna mijitu inatoa sadaka zao, inafanya maagano yao na miungu yao, wanakutesa wewe. Unalia wewe, wenzio wanacheka. Wewe sio kama wale kwa jina la Yesu. Nasema wewe sio kama wale kwa jina la Yesu. Leo tunafanya mabadiliko katika ulimwengu wa roho yatakayozaa matunda mafanikio kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilianza kuonesha kwamba watu wanaweka maagano na miungu, nikakuonyesha wanaweka maagano na Mungu mke ili wafanikiwe. Tukaona Sulemani naye akahama kwa Mungu, akashawishiwa na miungu mingine, watu wanamsifia kwamba hajapigana vita, kumbe alikubali kuwa mwanga. Sasa ndugu yangu, kiwa mchana mchana anakuja kuruka saa ngapi? Na kanisani anakuja, tuimbe haleluya, hosana na ya. Naye anaitikia kama ulivyoitikia wewe kabisa. Na hosana na ya. Tena anacheza kabisa. Na ya. Unasema huyu ndo kaokoka, kumbe kaja kwa mwenzie. Ndio maana nasema mchawi hawezi kukanyaga madhabahu hii kwa jina la Yesu.